Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwamba nimejiuzuru rasmi kuwa makamu mwenyekiti wa Yanga, na nimejiuzuru kwa sababu, na najiuzuru kwa masikitiko, kwa sababu pia naamini nilikuwa bado na kipindi kingine cha kuitumikia Yanga mpaka 2020 kwa mujibu wa katiba yetu. Lakini kilichonipelekea kufanya hivyo ni namna ambavyo baada sehemu ya utamaduni mpya ambao unaweza kujitokeza. Siku ya Ijumaa iliyopita nimeona klipu mbalimbali zinatembea kwenye mtandao, lakini klipu hizi ziko nyingi zinazotembea za kubeza, za kufanya nini, hizo sio shida sana, kwa sababu ndio dhamana ambayo tumepewa na unaongoza watu ambao wana tabia pia tofauti. Lakini shutuma zimekuja, zimefikia kwenye klipu inayotembea inaelezea kwa uwazi kabisa kwamba inahamasisha watu mbalimbali kuja nyumbani kwangu na mapanga na majembe na shoka. Sasa mimi kafikiria huku mimi na shamba nakoishi kiasi kwamba wanataka kuja kulima au kuna nini? Lakini ukiangalia unaweza ukapuuzia kwamba anayeongea natakiwa nimpuzie tu. Lakini pia shida ni kwamba nijaribu kuangalia hizi ndio tuhuma pekee nzito katika maisha yangu, lakini lazima ifike mahali wa accept maisha yanapobadilika. Baada ya muda mwenyekiti tena kwenye mkutano ule, baada ya kutangaza tu kwamba bwana maana serikali ilitupa siku 60 kupitia waziri wenye dhamana ya michezo kwamba tuwe tumejaza nafasi za wazi, na ilipofikia agenda mojawapo ya kuzungumzia kuhusu Yusuf, tukabidi kuipitisha kwamba jamani, ndugu wanachama, tunaridhia Bwana Yusuf Mehboob Manji kujiuzuru. Wakajibu wanachama hatutaki, kwa sauti kubwa. Tukasema kwa hiyo mkutano huu unaendelea kumtambua Yusuf Mehboob Manji kama mwenyekiti wa Yanga. Wanachama wakasema ndio. Biashara ni kazi yangu kama kiongozi ni kumtaarifu mwenyekiti kwamba ile barua iliyoandika wanachama hawajaridhia, na hiyo tulifanya na barua akawa amepelekewa ya kutaarifu. Sasa swala la kwamba ni wakati gani, ni jambo gani, ni gumu labda kuweza kujua kwamba tunafanyaje. Lakini pia niseme kitu kingine kwamba kwa klabu yetu sasa hivi ukiangalia kweli kwa kweli na support ambayo alikuwa ametoa Yusuf kwa kipindi chote ambacho amekuwa kiongozi katika mazingira, na wapo watu na nasema wazi kabisa, kuna watu wamekuwa na msaada mkubwa sana yani, na watu wengine mpaka jana tunazungumza wananiambia bwana, wao wana support kwa sababu wana imani ya pesa. Nazungumza kwamba klabu